Wakati mchezaji asiyepata kuishiwa vituko ambaye pia amewahi kucheza katika vilabu vya Simba na Yanga, raia wa Ghana Bernard Morrison akituma shutuma nzito kwa jeshi la polisi kituo cha Mbweni, jeshi hilo limetoka hadharani na kueleza undani wa sakata lake na mchezaji huyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mchezaji Bernard Morrison ikituhumu kituo cha polisi cha Mbweni. Taarifa hiyo kila mtandao unaongeza chumvi kutokana na kuwa na taarifa ya upande mmoja. Ufafanuzi ni kwamba Bernard Morrison Machi 2024 alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa katika kituo cha polisi Mbweni kuwa akiwa Ghana alimtumia Abdul Rakibu Mgaya kiasi cha shilingi 1,500,000 za Kitanzania ili amkabidhi mdogo wake aliyemtaja kwa jina la Bot anaishi hapa nchini akitafuta timu itakayomsajili, lakini hakufanya hivyo. Baada ya malalamiko hayo, anayetuhumiwa alitafutwa na alipohojiwa na jeshi hilo alieleza ni kweli alitumiwa fedha hizo ili aisaidie kwenye gharama za kumsajili mdogo wake huyo, lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na kiwango cha kusajiliwa na timu iliyokuwa anaihitaji. Hata hivyo, alimtaka Bernard Morrison ampe muda atamrejeshea fedha zake. Pia alielezwa kulingana na ushahidi hakuna kesi ya jinai, hivyo walielewana na kwa vile wote ni raia wa Ghana walikubaliana kulipana. Juni 3, 2024 iliripotiwa kesi ya kuharibu mali ambapo Bernard Morrison akiwa na mdogo wake na mtu mwingine walifika katika nyumba anayoishi Abdul Rakib, yani mdaiwa, na kuvunja geti kisha kuchukua kwa nguvu gari aina ya IST yenye namba za usajili T 239 DFM. Bernard Morrison aliendelea kutafutwa bila mafanikio, lakini Abdul Rakib alifanikiwa kuliona gari hilo likiwa limeegeshwa sehemu na kulichukua na kulipeleka kituo cha polisi Mbweni. Hata hivyo, Morrison anachotakiwa kufanya ni kuacha kujificha, kusema ukweli na kufika kituo cha polisi kuonana na uongozi ili sheria ichukue mkondo wake. Taarifa hii imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania.